Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nawe, ziwe pamoja nanyi. Amina. Mimi kwanza ninamshukuru Mungu kwa kunifikisha masaa haya, na kabla ya yote au kabla ya kuanza, ningependa tufungue kwa ombi. Tuamini na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema ni asante kwa wema wako, asante kwa kuwa umetupa hai mpaka masaa haya, na sio tu kuwa hai, lakini pia tuna akili timamu kabisa. Tunalitukuza jina lako na kulisifu. Tazama masaa haya tunapoenda kujifunza somo hili ambalo liko mbele, Roho wako mwema endelee kuwa pamoja nasi na kutufundisha ili tukapate kujua nini yaliyo mapenzi yako. Tunaomba haya machache tukiamini umetusikia, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Amina. Tutaenda kuangalia somo fupi, na somo hilo lina kichwa kinachosema kwamba je, sinagogi ni msikiti? Hilo ndilo somo ambalo tutaenda kujifunza katika siku ya leo. Je, sinagogi ni msikiti? Kama ndiyo, basi tutapata kujua leo, na kama sio, basi tutapata kujua leo. Kwa nini tunajifunza somo hili? Tunajifunza somo hili kwa sababu limechanganya watu wengi. Somo hili linatumiwa vibaya na watu ambao wapo upande wa Ibilisi ama wapo upande wa Shetani, kuwapotosha maelfu kwa maelfu wale ambao hawachukui muda wao kusoma vitabu na kutambua kwamba Mungu anasema nini au ameongea nini na manabii wake. Katika vitabu vitakatifu Mungu ameweka wazi, hakuna kitu ambacho kimejificha mbele za Mungu, kipo wazi na kimefunuliwa. Kwa hiyo tutaenda kufunua maandiko matakatifu ili tupate kujua ni nini iliyo kweli. Je, sinagogi ni msikiti? Basi nitaenda kuangalia kitabu cha Luka, Injili kama ilivyoandikwa na mtumishi wa Mungu Luka. Katika Luka 4 pale tutaenda kuangalia Luka 4, tutaanza katika aya yake ya 16. Nitasoma kama ilivyoandikwa, nayo inasema kwamba akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua kitabu, akapata mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga kitabu, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Sasa hapa tunaona habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyu Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba alienda pande za Nazareti pale alipolelewa, na siku ya Sabato aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hiyo desturi ya Yesu ilikuwa ikifika siku ya Sabato anaingia katika sinagogi. Na hii siku alipoenda, alienda akapewa kitabu cha nabii Isaya, naye akaenda kufunua mahali pale palipoandikwa kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, akasoma. Sasa kupitia ile andiko, watu wengi sana ambao wanajijua huwa wanalitumia ile andiko kuwathibitishia wengine kwamba huyu Yesu Kristo alikuwa akiingia msikitini, kwa sababu walisoma katika tafsiri hii ya Biblia katika dibaji huku katika sehemu ambapo kuna maneno magumu, kuna neno sinagogi, na hii tafsiri imetoa kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kwa hiyo wanafunika hapo na kusema kwamba kumbe sinagogi kwa mujibu wa Biblia, na wanatumia maelezo, wanasema kwamba ni msikiti, wanaishia hapo.
Kwa hiyo kama wewe sio msomaji, kama wewe ni msikilizaji, unaposikia mtu anakuambia maneno kama hayo na wewe haujui, utakwepa vipi? Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba kumbe kupitia andiko hilo wanasema Yesu alikuwa ni Muislamu na ndio maana aliingia katika sinagogi. Kwa mujibu wa maandiko hayo na maelezo hayo, wanaonyesha kwamba kweli sinagogi ni msikiti na Yesu alikuwa akiingia msikitini kwa mujibu wa andiko hilo na maelezo yaliyo nyuma ya Biblia hii tafsiri ya Union Version. Sasa hapa nina kitabu kingine, kitabu kinachoaminiwa na wafuasi wengi dunia nzima ambacho kinafahamika kwa jina la Qur'ani. Hiki hapa. Na hiki kitabu tutaenda kujifunza pia hili somo la je, sinagogi ni msikiti? Sasa hili somo la sinagogi je ni msikiti, tutaenda kuangalia katika kitabu hiki cha Qur'ani, nayo inasema nini habari ya sinagogi kuwa ni msikiti. Katika sura yake ya 22, sura yake ya 22 na aya yake ya 40 tutaenda kusoma pale katika somo letu hili. Hapa ninasoma kitabu kinachoitwa Qur'ani Tukufu, nayo inasema ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema hivi: Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingalikinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu moja na makanisa mbili na nyumba nyingine za ibada na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi. Naishia hapo. Sasa hii Qur'ani inasema kwamba kumbe kuna masinagogi. Sawa sawa, eh? Kuna masinagogi, kuna mahekalu, kuna makanisa na kuna misikiti. Na kule wanadanganya kwamba ile sinagogi la Wayahudi wanadai kwamba ndio msikiti, lakini Qur'ani yenyewe imetenganisha kati ya msikiti, sinagogi, hekalu na makanisa. Imetenganisha kabisa kwamba sio kitu kimoja, bali ni vitu tofauti. Kwa hiyo msikiti ni tofauti na hekalu, na hekalu ni tofauti na sinagogi. Kwa hiyo kuna sinagogi, kuna hekalu, kuna kanisa na kuna misikiti. Sasa ile tafsiri imesema Yesu ilikuwa desturi yake yeye kuingia katika masinagogi ya Wayahudi. Katika masinagogi ya Wayahudi. Na Biblia inatuambia nini kuhusiana na habari ya ambalo linaitwa sinagogi lakini sio la Wayahudi? Katika kitabu cha Ufunuo, 2, kitabu cha Ufunuo tunaangalia wale ambao wanasema ni sinagogi na sio sinagogi la Wayahudi ni akina nani hao? Inasema kwamba katika Ufunuo 2 aya yake ni ya 9 inasema, naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kwa hiyo kumbe kuna sinagogi la Wayahudi na kuna wale ambao wanasema kwamba wana sinagogi lakini si la Wayahudi. Kumbe hilo linakuwa ni sinagogi la Shetani. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa anaingia sinagogi la Wayahudi, kumbe basi ni tofauti na sinagogi haya ya leo ambao wanasema wao ni masinagogi. Tunaambiwa sinagogi lolote ambalo sio la Wayahudi bali ni sinagogi la mashetani.
Sasa kwa nini tunajifunza hili somo? Tunajifunza hili somo ni muhimu sana, na yoyote ambaye atakayelisikiliza hili somo, ninapenda kukuomba tafadhali share, comment, like somo hili. Kwa nini nakwambia ufanye hivyo? Sio kwamba kuna kitu mimi nitakipata ama kuna faida ambayo mimi nitaipata, hapana. Kwa kulike, kwa kushare video yoyote ya mahubiri mazuri ambayo unaona yanakubariki, unapofanya hivyo unasaidia ile injili nzuri uliyoipenda iwafikie wengi zaidi. Kwa hiyo unapoona injili nzuri ina ujumbe wa kweli, tafadhali na kuomba share, like na comment. Sio kwa faida ya huyo mhubiri ama kwa faida ya hilo somo, hapana, ni kwa faida ya kupeleka ujumbe mbele. Basi hiyo ilikuwa ni by the way. Sasa tunaenda kuangalia hili sinagogi ni msikiti. Tumegundua kwamba Qur'ani imetenganisha kati ya sinagogi, msikiti na makanisa, imetenganisha kwamba sio kitu kimoja. Lakini swali la akili huwa linaulizwa kwamba ni wapi Yesu amewahi kuingia kanisani kama kweli sio Muislamu? Sasa mtu wa Mungu, hilo ni swali la akili na haitakiwi mtu ujibu kwa makasiriko ama uchukie. Unatakiwa ujibu vizuri na mtu akuelewe, kwa sababu andiko lipo linaonyesha kwamba Yesu Kristo alikuwa anaingia katika masinagogi na ilikuwa desturi yake kuingia katika masinagogi. Na masinagogi wao wanasema kwamba ni misikiti, ni msikiti. Kwa hiyo Yesu ni Muislamu kwa sababu alikuwa anaingia kwenye masinagogi ambayo ni nini? Ni msikiti. Lakini tumekwisha kugundua kwamba sinagogi sio msikiti, bali sinagogi ni majengo ambayo yalikuwa yanatumiwa kuabudu nao Wayahudi, na msikiti kipindi hicho haukuwepo. Hakukuwa na msikiti kipindi hiko cha Yesu, kwa maana imani hii ya msikiti imekuja hivi karibuni. Sasa je, swali, kama kweli Yesu sio Muislamu na Yesu hakuingia msikitini, wapi andiko Yesu aliingia kanisani? Hebu fikiria hilo swali jinsi lilivyo. Ni swali la akili ambalo hautakiwi kuacha kulijibu, kwa sababu mtu anakuwa na hoja nzito kuuliza swali hilo. Sasa watu kwa kukosa kujua kanisa ni nini, wengi sana, maelfu kwa maelfu, wamedanganywa kwa hili somo kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Sasa tunapoenda kuangalia kanisa ni nini, hapo ndipo tutakapojua kwamba Yesu amewahi kuingia kanisani au la. Swali la kujiuliza, unajua kanisa ni nini? Mtu wa Mungu, leo hii ukiulizwa swali, onyesha andiko, wapi Yesu ameingia kanisani, utajibu nini? Watu wengi makanisani wanapodai kwamba wanaenda kumwabudu Mungu, wameenda kuimba kwaya, wameenda kutoa zaka, wameenda kuonyesha mavazi na kadhalika mengine ambayo hayakutakiwa yafanywe katika makusanyiko hayo. Wameacha kujifunza Biblia, wameacha kujifunza maneno ya Mungu ili wawe na hoja nzito za kuwafanya wengi waujue ukweli. Kilichobaki wameenda kuimba kwaya na mapambio ambayo hayana hata maana na kwenda kuonyesha mafasheni ya mavazi. Wameacha kujifunza neno, hawajui. Ndio maana leo hii ni rahisi sana anayejiita Mkristo kuwa Muislamu kuliko Muislamu ambaye hata hajasoma hata aya moja kwenda katika kumfuata Yesu. Ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Wakristo hawana hoja, hawafundishwi. Wanafundishwa kuimba kwaya, hawafundishwi kujibu hoja. Na mimi nasema hivi kwa machungu kwa sababu nawapenda Wakristo. Na ninasema haya maneno sio kwamba nachukia, bali naweka motisha ili tukapate kujifunza neno la Mungu, ili tukapate kuieneza Injili kwa haraka katika nyakati hizi za mwisho. Sasa tunaenda kuangalia kitabu cha Isaya 66, pale tutaanza kujifunza somo letu. Je, ni kweli sasa huyu Yesu amewahi kuingia kanisani? Yesu amewahi kuingia kanisani? Maana kama hajawahi kuingia kanisani hawezi kuwa Mkristo. Tunaona kwamba ameingia msikitini. Kwa hiyo kama ni hajawahi kuingia kanisani, utasemaje ni Mkristo? Utakuwa ni Muislamu. Sasa tunasoma Isaya 66 aya yake ya kwanza. Nasema, Bwana asema hivi, Mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Sasa kumbe huyu Yesu Kristo, kama hauna andiko linaloonyesha amewahi kuingia kanisani, Muislamu ana hoja ya kukuambia kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu, kwa sababu ana kithibitisho cha kuonyesha kwamba huyu Yesu Kristo ameingia kwenye sinagogi, na ana kithibitisho kwamba hakuna andiko ambalo linaonyesha Yesu amewahi kuingia kanisani. Sasa hapa Mungu anasema kwamba mbinguni ndipo kilipokuwa kiti chake cha enzi na duniani ndipo alipoweka miguu yake. Anasema mtanijengea nyumba ya namna gani? Kwa maana hivyo vyote alivyovifanya amefanya yeye. Mtajenga nyumba namna gani? Kwa hiyo haiwezekani kwa mwanadamu kujenga nyumba ambayo Mungu atatosha kukaa humo ndani. Nadhani tunaelewana hapo kupitia ile andiko. Hakuna mwanadamu anaweza kujenga nyumba ambayo itamtosha Mungu kuenea katika hiyo nyumba. Katika kitabu cha Mathayo, katika Injili ya Mathayo, hapa tunaona Yesu amejenga kanisa. Tunaona Yesu amejenga kanisa. Tunaona Yesu amejenga kanisa. Sasa tutaona hili kanisa Yesu alilolijenga ni lipi? Katika Injili ya Mathayo sura yake ni ya 16 pale tutaenda kusoma aya yake ya 18. Tunaona pale kwamba inasema kwamba Yesu anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hapa tunaona sasa Yesu anaahidi kwamba juu ya mwamba atalijenga kanisa lake na milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa ambalo Yesu atalijenga. Sasa je, umewahi kuona Yesu amebeba misumari, zege? Amewahi kuchanganya? Yesu amewahi kufanya nini? Amewahi kununua mabati? Na je, hilo kanisa Yesu alilijenga vipi? Kumbe msingi tunaenda kuutafuta hapo ili tujue kanisa ni nini, ili tutambue kwamba Yesu aliingia kanisani ama hakuwahi kuingia kabisa kanisani, ili tujue kwamba Yesu sasa alikuwa ni Muislamu. Tutakapojua kanisa ni nini, hapo ndipo tutajua kwamba huyu Yesu Kristo aliingia kanisani ama hakuingia kanisani. Hapo tunaambiwa kwamba huyu Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba ambao milango ya kuzimu haiwezi ikalishinda. Tunalitafuta hili kanisa ambalo huyu Yesu alilijenga. Tutaangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, naam, Petro wa kwanza sura yake ni ya 2. Tutaenda kuangalia aya yake ya ngapi pale? Aya yake bila shaka ni ya 5. Inasema kwamba ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Yaani mimi na wewe tumefananishwa na mawe yaliyo hai. Tunaambiwa mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Tumejengwa sisi watu waaminio, tuwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kumbe sasa hii ni kanisa ambalo Yesu alilijenga. Tunaanza kuona matilio ama vitu ambavyo vinahitajika ili kulijenga hilo kanisa. Cha kwanza tumeona kwamba ni binadamu, mwanadamu, yani mimi na wewe ni matilio katika kujenga hiyo nyumba ambayo inaitwa kanisa la Mungu au kanisa la Yesu Kristo. Kumbe matilio ya hilo kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo mimi na wewe tunahusika vipi kulijenga hili kanisa ambalo Yesu aliahidi kwamba atalijenga? Twende tukaangalia kitabu cha Timotheo. Naam, kitabu cha Timotheo. Naam, Timotheo wa kwanza. Niko pale. Tuangalie kitabu cha Timotheo.
Timotheo wa kwanza katika sura yake ni ngapi pale? Nipo pale katika sura yake, sura ya 3 aya yake ni ya 15. Kitabu cha Mtume Paulo kwa Timotheo wa kwanza inasema kwamba katika 15 Biblia inasema, lakini nikikawia mpate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Sawa sawa. Kwa hii nyumba ya Mungu iliyo kanisa ambalo ni kanisa la Mungu, kumbe nguzo yake na msingi wake ni kweli. Kanisa la Mungu ama kanisa liloahidi kulijenga Yesu, nguzo na msingi wake ni kweli. Katika Injili ya Yohana 17:17 inasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kumbe hili kanisa linajengwa katika ukweli. Kwa hiyo kanisa la Mungu aliye hai limejengwa kwa yale matilio ambao ni watu wanaoamini ukweli. Kwa hiyo wale watu wanaoamini ukweli, hao ndio wanaojenga kanisa. Hao ndio wanashiriki katika ujenzi huu wa kulijenga hili kanisa. Katika kitabu cha Waefeso tutasoma pia pale, tunaenda kuangalia hili kanisa ambalo huyu Yesu alilijenga ni lipi. Katika kitabu cha Waefeso, naam, Waefeso inasema nini pale? Nipo pale kitabu cha Waefeso, naam, katika kitabu cha Waefeso 2 aya yake ni ya 20 pale inasema, nitasoma Waefeso 2 aya yake ni ya 20, inasema kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa hiyo kumbe Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni katika hilo jengo, na sisi tunaungamana pale. Kwa hiyo hili jiwe ambalo Yesu alisema katika mwamba huo nitalijenga kanisa langu, kumbe atajenga katika yeye. Kwa hiyo kanisa la Mungu limejengwa juu ya Yesu Kristo, juu ya kweli, juu ya neno, watu waliotakaswa kwa neno. Kwa hiyo hili kanisa limejengwa juu ya Yesu Kristo aliye mwamba, ambalo kanisa hili la Mungu matilio ya kulijenga ni mimi na wewe, waaminio kweli, wanapokutanika wawili ama watatu, hilo ndilo kanisa. Kwa hiyo kwa kusema Yesu aliwahi kuingia kanisani ni sawasawa unauliza, je, Yesu amewahi kukutana na wanaoamini ukweli? Swali lilitakiwa liwe hivyo, kwamba hili kanisa sio kwamba hili kanisa ni jumba ambalo linajengwa na matofali, ambalo linajengwa na mabati, linajengwa na zege. Hapana. Kanisa la Mungu halijengwi hivyo. Kanisa la Mungu halijengwi hivyo. Hebu tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Naam, Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 3. Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 3 pale inasema nini? 13 aya yake ya 16 nayo inasema hivi katika 3:16 inasema kwamba hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Sawa sawa. Kumbe hii nyumba ya Mungu, hili hekalu la Mungu ni sisi wawili watatu, ni mimi na wewe. Tunapoamini ukweli tunakuwa nyumba ya Roho.
nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kumbe waaminio hao wakiwa wawili au watatu, hilo ndilo kanisa la Mungu. Kwa hiyo wanaunganika dunia nzima, wanaunganishwa na roho moja. Kwa hiyo haijalishi wapo Kenya, haijalishi wapo Uganda, haijalishi wapo India, haijalishi wapo Urusi, lakini ikiwa wanaamini ukweli, wanaunganishwa wote katika ukweli mmoja na wanakuwa kanisa moja ambalo limejengwa juu ya Yesu Kristo. Sasa tunaendelea kuangalia katika Injili ya Yohana 14:23. Pale kuna maneno pia ambayo natamani tujifunze. Katika 14 aya yake ya 23 pale Biblia nayo inasema nini? Inasema kwamba katika 14:23 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa kumbe tukimpenda tutalishika neno lake, na Baba wa Yesu atatupenda. Nasi, yani Baba na Mwana, nao watafanya makao kwa mtu huyo. Kwa hiyo Baba na Mwana wanakuwa ndani yetu kwa kupitia Roho Mtakatifu. Kwa nyumba ya Mungu leo hii haiwi tena ya majengo ama jengo kitu au jengo fulani, bali ni mtu yule anayeamini ukweli. Baba na Mwana wanafanya makao kwa mtu huyo. Kwa hiyo kanisa si jengo, kanisa sio nyumba, bali kanisa ni wale waaminio ukweli, wakiwa wawili watatu wanaoamini ukweli, hilo ni kanisa. Katika Wakorinto wa kwanza pia 16 pale kuna maneno pia ambayo natamani tujifunze. Katika Wakorinto 16 aya yake ni ya 16 pale inasema nini pale? Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 16 aya yake ya 19 inasema hivi. Nasema makanisa ya Asia wa wasalimu. Sawa sawa. Makanisa ya Asia wa wasalimu, Akila na Priska wa wasalimu sana. Wote wa wasalimu. Salimiane. Kwa hiyo kumbe hapa wawasalimu, ngoja niendelee nirudie samani. Makanisa ya Asia wawasalimu, Akila na Priska wawasalimu sana. Na katika Bwana pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. Hapa tunaona kwamba katika nyumba ya hao limo kanisa. Kwa hiyo ndani ya nyumba kuna kanisa. Pia sitaacha kukisoma kitabu cha Filemoni, waraka wa Paulo kwa Filemoni, katika moja aya yake pale ni ya aya yake ya pili inasema hivi: na kwa Afia dada yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Kwa hapa tena tunaona kwamba hili kanisa bado liko katika nyumba, liko katika nyumba. Kwa hiyo kanisa sio jengo, bali kanisa ni waaminio wanaokubali ukweli, wawe wawili ama watatu, hilo ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo swali linalosema kwamba wapi andiko Yesu amewahi kuingia kanisani ni sawasawa na kusema wapi andiko Yesu amewahi kukutana na wanaoamini ukweli. Nadhani hapo jibu mwenyewe unalo kwamba Yesu Kristo ameingia kanisani ama amekutana na waaminio ukweli mara zote alipokuwa akifundisha na kuwahubiria. Katika Mathayo 18 sura yake ni ya 20 pale, Biblia Takatifu, mkusanyiko wa vitabu vyote vya Mungu vya kale na paka vya mwisho cha Ufunuo, inasema kwamba kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Kwa hiyo kumbe walipo wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina lake Yesu Kristo, Mungu mwenyewe anasema kwamba hapo yupo, kwa maana wameamini ukweli na wapo katika kusanyika katika jina la Yesu Kristo. Kuna zipo hoja nyingine ambazo ni dhaifu, Mimi naweza kusema ni dhaifu kama hii hoja ya kusema wapi andiko Yesu ameingia kanisani. Kumbe anayeuliza swali hilo yeye mwenyewe hajui maskini wa Mungu kanisa ni nini. Kwa hiyo yoyote anayeuliza wapi andiko Yesu ameingia kanisani, inatakiwa uwe unatambua kwanza kanisa ni nini. Kama unajua kanisa ni nini, hauwezi ukauliza swali kwamba wapi andiko Yesu ameingia kanisani. Kwa hiyo ukimwona mtu anayeuliza wapi andiko Yesu kaingia kanisani, huyo mtu jua kwanza hajui kanisa ni nini. Hajui kanisa ni nini. Kwa hiyo anauliza asichokijua. Lakini sisi tumeambiwa tuwe tayari kumjibu yoyote atuulizaye swali lolote katika lile ambalo tunaliamini. Tutaangalia sasa hoja nyingine dhaifu ambayo haleluya. Hii hoja ni dhaifu sana tu, inapatikana nayo kitabu cha, tuangalie Injili ya Yohana. Niko pale Injili ya Yohana, Injili ya Yohana 19:23 pale. Inasema kwamba nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatoa mavazi yake wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Kwa hiyo hapa mwingine anatoa hoja, Yesu alivaa kanzu. Yesu alivaa kanzu. Wakristo wa leo mnavaa kanzu? Wengine hata makanisani kwao ukivaa kanzu unaonekana wewe sasa umeshavuka mipaka, nao hawajui. Mtu anakuja na hoja hiyo akisema kwamba Yesu alikuwa akivaa kanzu, kwa hiyo ni Muislamu. Kwa hiyo kama haujui kanzu ni vazi la namna gani, ama kanzu ni nini, ama mtu anayevaa kanzu ni mtu wa aina gani, unaweza kubabaishwa kwa hoja kama hiyo. Kwa maana leo hii hili vazi la kanzu watu wamelitaifisha, wamelifanya kuwa ni kama vazi la dini fulani. Lakini tutauliza maandiko, je, hili kanzu ni vazi la imani fulani ama ni vazi kama mavazi mengine? Sitaongea mimi, nitatumia kitabu kinachoitwa Qur'ani. Hiki kitabu kinaitwa Qur'ani, niko nacho hapa, hiki hapa. Tutaenda kujua hili kanzu ni vazi la namna la dini ama ni vazi kama mavazi mengine. Tutaangalia katika Qur'ani 16 pale. Naam, Qur'ani 16 itupe jibu, hili vazi la kanzu ni la kina nani? Naam, nipo pale katika 16 aya yake ya ngapi pale? Aya yake ni ya, naam, ya 80 na ngapi pale? Naam, na 81. Katika Qur'ani 16 aya yake ya 81 inasema hivi: na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto na baridi, na amekufanyieni. Naam, amekufanyieni. Kwa hiyo ukimwona mtu amevaa kanzu, kanzu ni kwa sababu ya kukinga mtu baridi ama joto na si vinginevyo. Kwa hiyo hoja ya kusema kwamba Yesu alivaa kanzu ni Muislamu, hiyo sio hoja. Kwa hiyo kanzu sio vazi la kidini, bali kanzu ni vazi kama mavazi mengine ambalo anaweza kuvaa mtu yeyote, na si vazi la kidini fulani ama linaashiria kitu fulani, bali kanzu ni vazi ambalo unaweza ukalivaa kwa ajili ya kukinga baridi ama kukinga joto. Kwa hiyo somo la leo ilikuwa tunajifunza sinagogi ni nini. Tumegundua kwamba sinagogi sio msikiti, bali sinagogi ni misikiti lakini ya Wayahudi. Na tumegundua kwamba kanisa ni nini. Na lile swali la kusema Yesu wapi ameandika ameingia katika kanisa, ukiuliza swali hilo kwanza lazima wewe unajua kanisa ni nini. Kwa yoyote ambaye atakuwa na swali ama atakuwa na nyongeza ama atakuwa na maoni, unaweza ukayaandika hapo chini kwenye comment. Lakini ningependa kukupa ushauri mtu wa Mungu, yoyote utakayeipata hii video, kama unaona kuna kitu ambacho kinaweza kumfikia mwingine akaona vizuri akafumbuka macho, tafadhali share Comment na like. Kwa kufanya hivyo, sio kwa sababu mimi sijui utapata kitu, hapana. Ni ili hii video ipendekezwe kwa wengine na ifike mbali, iwafikie wengine. Hiki kidogo ambacho umekipata, hebu tugawane na wengine wakapate kukipata, kwa maana katika nyakati za mwisho injili hii iwafikie wengi. Kuna wapo watu wengine walikuwa wanajaribu kufikiria waondoke katika imani ya kweli waingie katika imani ya uongo, lakini kwa kusikiliza kweli hizi wanaweza wakabadili mitazamo hiyo. Ningependa kufikia mwisho hapa, na tuamini na tushukuru na tuombe. Asante Baba yetu uliye mbinguni, kwa kuwa ni mwema, umetujalia, umenijalia kuyasema haya na kulitoa somo hili ambalo nilikuwa natamani nilitoe na leo imetimia. Yeyote atakayelisikia somo hili ikiwa ni baraka kwake na likawafikie wengi zaidi, ninaliweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amina.